Uasin Gishu Boss Shollei ameongoza wanawake katika kutoa msaada wa sodo kwa wanafunzi wa kike katika maeneo hayo ama kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Na sasa hivi tunaungana naye mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye anatuarifu zaidi kuhusiana na hii taarifa kutoka maeneo yale. Elvis, hujambo na karibu sana katika taarifa za leo mashinani siku ya leo. Labda zoezi hili tayari limeanza?
Naam, Nicholas Wambua, ni hafla ambayo kama ulivyosema inaongozwa na Bi Gladys Boss Shollei ambaye ndio mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu. Ameweza kuwaongoza hasa viongozi wa kina mama, na kama mnapoona pale nyuma ni zaidi ya wanafunzi 600 ambao watakuwa na sababu ya kutabasamu kwa kuweza kupata zile sodo. Lakini kikuu zaidi ni dhima labda ya kuweza kuhamasisha jamii hasa kuhusiana na umuhimu wa sodo na vile vile kutoa mafunzo kabambe kwa wanafunzi. Na najiunga mami sasa ni Gladys Boss Shollei ambaye vile vile ataweza kumtambulisha mgeni wake wa siku ya leo na tuambie nia, madhumuni na dhima ya siku ya leo hapa katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tumekuja hapa leo kulaunch the free sanitary towels program ya wanafunzi wote wa public schools wa primary, na hii kazi imeanza miaka mingi zilizopita. Kuna wakati kulikuwa na research ilifanywa Kenya na ikapatikana kwamba wasichana wetu walikuwa wanakosa shule kila wiki moja kwa kila mwezi kwa sababu ya kutokuwa na sanitary towels, na hiyo ilikuwa inaleta shida sana, ndio wasichana walikuwa na poor performance katika mashule. Hiyo research ilifanywa wakati huo na ikaonekana lazima to encourage our girls to keep our girls in school throughout, tuanze hii program. Na nimefurahi sana sasa, nashukuru serikali ya President Uhuru Kenyatta ya Jubilee kwa kuanzisha hii program, kwa sababu tumepita shida sana. Hata wakati mimi nilikuwa shule, sanitary towels ilikuwa inawekwa VAT ya 16%. Na nakumbuka nilikuwa mmoja wa wale wakina mama tulienda katika ministry wa treasury wakati huo kuuliza kwa nini mumeweka 16% VAT. Wakasema ni kwa sababu ni vitu za wakina mama kama perfume na lipstick. Na tukakataa, tukasema sanitary towels are necessity, sio kama perfume. Naweza kaa bila perfume lakini siwezi kaa bila sanitary towels. Na hii imesaidia watoto wetu wawe hata na dignity, kwa sababu wengi walikuwa umia sana. Lakini sio hii program peke yake nitafanya, kwa sababu serikali imefanya hii ya wasichana. Myself and Mheshimiwa Wangui Ngirici, Woman MP wa Kirinyaga, tumeungana pamoja. Tutaanza pia program ya vijana so that we can also empower and encourage our boy child. Asante.
Na mwacha niweze kusikia kutoka kwa mbunge kutoka kule Kirinyaga. Asante sana kwa kuweza kufika katika kaunti ya Uasin Gishu. Tumemsikia Bi Gladys Boss Shollei akiweza kusema nia na madhumuni ya hasa kufika siku ya leo itakuwa tu kwa wasichana bali pia itaweza kuwafikia labda ile jinsia nyingine. Je, katika kaunti ya Kirinyaga kuna mambo kama haya ambayo yataendelezwa?
Kweli ni kweli kwamba imekuwa ni safari mrefu, mrefu ya kufika hapa ndio tuweze kupatia watoto wetu na kusaidia wasichana wetu kuwaweka shule bila kwenda nyumbani. Ukihesabu pamoja na zile siku wanaenda holidays, ni takriban miezi 7 ambayo msichana hakuwa anaenda shule, lakini sasa msichana anaenda shule kama vile kijana atakuwa anaenda. Lakini pia tumesema boy child asiachwe nyuma, kwa sababu imeonekana ni kama tumesukumia kila kitu girl child, lakini sasa pia sisi tunataka tuinue hata boy child, ndio pia yeye ajue kwamba tunamfikiria. Tukifikiria wasichana pia yeye tunamfikiria, ndio wawe wanashindana katika ile hali ya kutoshana. Yaani kila mtu ako at par wakifanya ile mashindano katika class, wakati kila mtu anasoma anasikia ako huru na wanatoshana na huyu mwingine, kwamba hawezi baki nyumbani ama huyu mwingine apendelewi sana kuliko yule mwingine. Sasa tukashikana na tukasema hiyo tutakuja tuki launch na hii ya NGAAF, pesa ya National Government Affirmative Action Fund, tuta launch sanitary pads ambazo government wametupatia, lakini pia tutengeneze yetu ambao katika kaunti ya Uasin Gishu na Kirinyaga County tutamuinua pia kijana, ndio kijana na msichana waweze kuwa wako at par. Lakini nimeshukuru sana, nimefurahi na nikaona hapa kila mtu amekuwa anamshika mkono Gladys, na mpaka wazazi wanaonekana wamefurahia hii maneno ya serikali. Kwa hivyo ningeomba tuendelee hivyo hivyo na tusiende tukarudi nyuma na hii maneno ya sanitary pads.
Okay.
Yes.
Mwisho labda nikimalizia Bi Gladys, je, nafasi ya kina mama katika jamii tangia uchukue hatamu za uongozi kutoka kwa yule ambaye alikuwepo, Je, kuna mambo ambayo mnapanga kuweza kuyabadilisha?
Ndio, tumefanya programs mingi ya economic empowerment ya wakina mama. Kuna wakina mama sana sana nimekuwa nikiconcentrate kwa wale wamama wamewachwa nyuma kabisa. Tuseme kama wale wamama wanatengeneza chang'aa. Tumesema tunawa train kuwaonyesha kutengeneza group na tunawatafutia biashara zingine wanaweza fanya yenye haidhuru society yetu. Pia tumefanya kazi ya rehab, na hiyo ni kazi tunafanya na wakina mama, kwa sababu niliambia wakina mama tushikane tuweze kushika wa vijana wetu wale wamelewa, tuweze kuwapeleka katika rehab. Na hiyo tulifanya hiyo kazi I think 2 weeks ago kule Huruma in Spain na King'ong'o. So tunaendelea mipango kama hizo. Wengine tumewafunza kufanya beekeeping na pack, na kuweka asali ndio waweze kupata economic empowerment kidogo. So sana wakina mama tunataka kubadilisha maisha yao, kwa sababu wakati huo mwingine pesa ya GAF yenye ilifika kwa wakina mama ama ya Uwezo, wakina mama walikuwa wanaishika alafu wanagawa, hawafanyi biashara. Lakini kwa sasa tunawafuatilia, tuko na program officers wanafanya kazi nao kuhakikisha kwamba wako na ile biashara inawaletea riziki kila mwezi ama kila wiki. Yes.
Asante sana Nicholas Wambua.
Asante.
Huyo ni Gladys Boss Shollei ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Uasin Gishu. Vilevile tuliweza kumpata mbunge kutoka ile kaunti ya Kirinyaga akiweza kufika katika kaunti hii na kusema ni kwa jinsi gani wanapanga maendeleo, hasa si kwa jinsia tu ya kike bali pia ile ya watoto wa kiume. Basi ni jambo ambalo tunalifuatilia kwa kina tukiwa hapa tumekita kambi katika kaunti ya Uasin Gishu. Wambua.
Nam, asante sana Elvis, bila shaka kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Uasin Gishu, na ni taarifa nzuri kwa wanafunzi maeneo yale. Huko Chemelil, kaunti ya Kisumu, wenyeji wameandamana kukash